بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الباب 38. Leo tunaanza mlango wa 38. باب وجوب أمر أهله وأولاده المميزين وسائر من في رعيته بطاعة الله تعالى ونهيهم عن المخالفة وتأديبهم ومنعهم من ارتكاب منهي عنه. Ni mlango ambao anwani yake ni ndefu kidogo, ila mlango wenyewe si mrefu hivyo, una takriban hadithi 5 au 6 hivi. Babu wujubu amri ahlihi wa auladihi almumayyizin, mlango ambao unaelekeza au unafundisha wajib wa mtu kuwaamrisha watu wake, familia yake, wa auladihi almumayyizin, na watoto wake ambao tayari wana utambuzi, wasairi man fi ra'iyatihi, na wote ambao wako chini ya uangalizi wake, kuwaamrisha nini? Bi ta'ati llahi ta'ala, kumtii Allah mtukufu, wa nahihim anil mukhalafa, na kuwakataza kukengeuka maamrisho ya Allah, wa ta'dibihim, lakini vile vile kuwafundisha adabu, wa man'ihim min irtikabi manhiyin anhu, pamoja na kuwakataza kufanya kila kilichokatazwa. Kwa hiyo mlango huu unaeleza jukumu la mlezi, msimamizi wa familia, jinsi gani aiendeshe familia yake katika upande wa ibada, kufanya kheri na kuacha ya shari. Taban mlango huu unakuja baada ya kuzungumzia masala ya ulazima wa msimamizi wa familia kutoa matumizi ya familia yake, ambapo hayo yanakuwa mara nyingi ni malezi ya kimwili. Kwa hiyo mlango huu ni kama vile unazungumzia malezi ya kidini, pamoja na kuwa ni wajibu wako kusimamia mahitaji yao, lakini vile vile ni wajibu wako kusimamia dini yao. Ndiyo maana ya huu mlango. Kama ilivyo kawaida, shekhe ameanza na baadhi ya aya. Qala Allahu ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Aya mbili pekee. Aya ya kwanza ipo katika suratu Taha na aya ya pili suratu At-Tahrim. Qala Allahu ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako swala. Na panapotajwa al-ahlu bimaana anaingia mke, watoto na wote ambao wako chini ya uangalizi wako kama baba wa familia, msimamizi wa familia, mlezi wa familia. Wa'mur ahlaka, waamrishe watu wako, bisalati, juu ya swala, wadumu katika swala, waswali kama walivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wastabir alaiha, na kuwa mvumilivu juu ya swala hiyo, bimaana wewe mwenyewe udumu katika kuswali, lakini vile vile udumu katika kuamrisha watu wako kuendelea na ibada ya sala. Taban hapa imetajwa ibada ya swala kama ibada kuu, lakini zinaingia ibada zote ambazo unatakiwa uzifanye na ahli zako vile vile wazifanye. Wewe utakuwa ndiye msimamizi na ndiye ambaye unatoa maelekezo. Waqala ta'ala, na Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na ziokoeni nafsi za watu wenu, kama tulivyoeleza maana ya ahli. Nara, ziokoeni kutokana na moto. Na ili uonekane umeiokoa nafsi yako na nafsi za watu wako, ni kudumu wewe mwenyewe katika taa, kuwaelekeza watu wako wafanye hivyo na kutoka katika maasiya, pamoja na kuwasimamia watu wako kutoka huko. Kwa hiyo hizi ni aya mbili ambazo shekhe amezikhitari, zinanasibiana na mlango huu, na kama tunavyoona dhahiri ya hizi aya mbili zote zinamtaka mlezi wa familia, baba wa familia, msimamizi wa familia Aielekeze familia yake katika kufanya kheri, lakini vile vile kuacha shari. Wa fil babi ahadith, na katika mlango huu kuna hadithi. Hadithi ya kwanza, qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala أخذ الحسن ابن علي رضي الله عنهما تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كخ كخ أو كخ كخ، ijapokuwa kilichoandikwa kwenye hadithi ni kakh kakh. Irmi biha ama alimta anna la naakulu sadaqa, muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya anna la tahillu lana sadaqa. Wa qawluhu kakh kakh yuqalu biiskani alkha'i kakh, wa yuqalu bikasriha ay bikasri alkha'i ma'a at-tanwin kakhin kakhin. Wa hiya kalimatu zajrin lis-sabiyyi 'anil mustaqdharat, wa kana al-Hasan radiyallahu anhu sabiya. Hadithi hii kwa riwaya ya kwanza kama tulivyoeleza ni muttafaqun alayhi, ambapo ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Zaka, babu ma yudhkaru fi sadaqati linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi nambari 1491, na ameitaja al-Imam Muslim kwenye kitabu Zaka vile vile, babu tahrimi zakati ala rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi nambari 1069. Riwaya ya pili ya ziada, qala wa fi riwaya anna la tahillu lana as-sadaqa. Riwaya hii kwa ziada hii imepokewa na Imamu Muslim kwenye kitabu Zaka, mlango ule ule, babu tahrimi zakati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nafsu ar-raqam. Hadithi inasimuliwa na Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi radiyallahu anhu qal, amesema akhadha al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma tamratan. Hasan mtoto wa Ali ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupitia binti yake Fatima bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhadha al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma tamratan. Hasan ibn Ali siku moja aliwahi kuchukua tende min tamri sadaqa, katika tende za sadaka, akiwa bado ni mtoto mdogo. Faja'alaha fi fihi, akaitia mdomoni mwake, bimaana akaanza kuila. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kakh kakh. Wanasema kakh kakh ni maneno ambayo anaambiwa mtoto mdogo kumkemea ili aache kitu kibaya. Wao wanatumia kakh kakh. Yaani sasa hivi mtoto mdogo labda akila kitu ambacho hatakiwi kula, huwezi kumwambia tema, maana yake hakuelewi, eh? Unamwambiaje? Unaweza ukatema wewe ili na yeye ateme. Unatema na yeye anatema. Kwa hiyo ni mfano huu. Bwana Mtume kasema hili neno kakh kakh kama vile kumwashiria kwamba kilichopo mdomoni unatakiwa ukiteme, anamkemea. Kakh kakh, irmi biha, tema hiyo tende, itupe. Ama alimta anna la naakulu sadaqa, hivi hujui kwamba sisi hatuli sadaka? Sisi kina nani? Alu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahlul baiti hawa watu wa nyumba au watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilikuwa ni haramu kwao kula sadaqa, wakiwemo kina Hasan na kina Hussein, kwa sababu na wao ni katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kwa nini sadaka si halali kwa mtume na kwa watu wa nyumba ya mtume? Taban, kwa sababu ahlul baiti ni ashrafu nnas, ni watu watukufu hawa. Wanasema wasadaqatu wazakawatu awsakhu nnasi, na sadaka na mali za zaka ni uchafu wa watu. Kwa maana mali ya zaka ni mali chafu kwa yule ambaye anatoa hiyo azaka, ikibaki kwake anaendelea kubaki na uchafu. Kwa hiyo ili asafishe anatakiwa aitoe hiyo mali. Qala wala yatanasabu li ashrafi nnasi an yakhudhu awsakha nnas, wala haiendani kwa waheshimiwa wao kuishi kupitia mali chafu za watu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kumwambia ammi yake ambaye ni Abbas ibn Abdul Muttalib, naye pia ni katika Ahlul Bait, Alimwambia, inna alu Muhammadin la tahillu lana sadaqa innama hiya awsakhu nnas. Maneno ya Mtume haya alayhi salatu wassalam, na hadithi hii ni hadithi sahihi anayepokea Imamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala. Inna alu Muhammadin la tahillu lana sadaqa, hakika sisi watu wa nyumba ya Mtume si halali kwetu kula sadaqa. Innama hiya awsakhu nnas, kwa sababu sadaka na zaka ni uchafu wa watu, ni uchafu wa watu. Kwa hiyo alichokifanya hapa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kumkemea Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma, kwa kuwa alikuwa anafanya kitu ambacho kwa kuwa yeye ni katika ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam haikuwa halali kwake kufanya. وفي هذا دليل على أن الإنسان يجب عليه أن يؤدب أولاده عن فعل المحرم كما يجب عليه أن يؤدبهم على فعل الواجبات. Hapa kuna dalili kwamba ni wajib kwa Muislamu kuwaadabisha wanawe ili waweze kuacha ya haramu, kama ambavyo ni wajibu kwake kuwaadabisha na kuwaelimisha ili waweze kufanya ya wajib, na ndicho alichokuwa anakifanya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, tena kwa vitendo. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya nyingine, anna la tahillu lana as-sadaqa, hivi hujajua kwamba sisi ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sadaka kwetu si halali. Kwa hiyo ilikuwa ada ya Mtume pamoja na wale ambao wanaingia katika kundi hilo, wanapoletewa sadaka hawapokei, na wakipokea ni kwa ajili ya kuwafikishia watu wengine, si kutumia wao. Na mmoja katika masahaba aliitumia alama hii kujua kwamba kweli mtume huyu ni mtume, akampelekea sadaka akiwa amemkusudia yeye kama yeye. Bwana Mtume akaikataa akasema, sisi na sadaka hapana. Lakini siku nyingine akampelekea zawadi, Bwana Mtume akapokea zawadi akasema, zawadi kwangu ni halali, lakini sadaka kwangu si halali, kwa sababu zawadi ni kitu ambacho mtu anakitoa si kama vile cha ziada. Yeye anakipenda lakini anaona amtangulize mwenzake. Zawadi haina maana ya sadaka, zawadi ni mali ambayo inaheshimika hata kwa yule anayetoa. Alhadithu athani, hadithi ya pili, wa an Abi Hafs Umar ibn Abi Salama Abdullah ibn Abd al-Asad rabibi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكانت يدي تطيش في الصحفة، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا غلام، سم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك. قال: فما زالت تلك طعمتي بعد. متفق عليه. وفي رواية لا. قال: وتطيش تدور في نواحي الصحفة. حديث amepokea الإمام البخاري kwenye kitabu al-At'ima babu tasmiya ala at-ta'ami wal aklu bil yamin, hadithi nambari 5376, na amepokea الإمام Muslim kwenye kitabu al-Ashriba babu adabi at-ta'ami wash-sharabi wa ahkamihima, hadithi nambari 2022. Abu Hafs Umar ibn Abi Salama ambaye ni Abdullah ibn Abd al-Asad rabibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mlewa wa mtume huyu, yani alilelewa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala, anasema kuntu ghulaman, nilikuwa bado ni kijana mdogo, fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikiwa kwenye malezi ya mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa kanat yadi tatishu fi sahfa, na mara nyingine nilipokuwa nakula na mtume mkono wangu ulikuwa unatumbatumba kwenye sinia. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, na mkono wangu ulikuwa unatumbatumba kwenye sinia, yani mkono unaotumbatumba. Mnapokula pamoja hivi, kila mtu anatakiwa ale ile sehemu iliyomwelekea, madamu chakula kinafanana. Lakini alichokuwa anakifanya huyu kijana, mara anamega mbele yake, mara anakwenda kumega kwa huyu, mara anakwenda kumega upande huu, na chakula ni aina moja. Hili halifai. Kama ni aina tofauti, mfano kwako kuna ndizi, lakini upande mwingine kuna pilau, unaruhusiwa kunyoosha mkono kwenda kwenye upande wa Pilau. Lakini tujalie sinia yote ina chakula cha aina moja, unatakiwa ule pale mbele yako. Lakini inawezekana ikawa ni aina moja pilau hiyo, lakini nyama iko kwa upande wa mwingine, ifuate huko huko iliko. Wakanat yadi tatishu fi sahfa, na mkono wangu ulikuwa unatumbatumba kwenye sinia, sili pale paliponielekea, na hili halifai. Faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akaniambia kwa ajili ya kunipa maelekezo, ya ghulam, ewe kijana. Yani bwana mtume anatoa maelekezo mpaka kwenye kula, na hii maana yake ni kwamba wazazi mara nyingine wapate muda wa kula na watoto wao ili waone watoto wanakulaje. Sawa sawa. Unaweza ukaenda naye ugenini, mtoto akakuumbua, mtoto ana tonge kubwa kushinda babake. Unatakiwa umpe pia mazoezi, mwanangu, hiyo tonge haifanani na wewe, kubwa sana, punguza. Wa hakadha. Lakini kuna baadhi ya wazazi, yani Allah warahamu, kula na watoto wao ni kama vile kitu hakiwezekani kabisa, na hii si sawa, kwa sababu mtoto atakosa maelekezo sahihi jinsi gani anatakiwa ale na adabu gani za kuzingatia. Faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akaniambia, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, kwanza unapotaka kula mtaji Allah kwa kusema bismillah, hata la yakula shaytanu ma'aka, ili shaytan asile na wewe. La pili, wakul biyaminika, unapokula kula kwa mkono wako wa kulia. Ikiwa kula ni kwa mkono wa kulia, kunywa pia ni kwa mkono wa kulia, ina maana moja. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Baadhi ya watu inawezekana kwa usalama tu na usafi wa glasi ikawa anakula kwa mkono wake wa kulia, lakini anakunywa kwa mkono wa kushoto. Hapana, sio sahihi. Ukiuliza nini, anasema itachafuka. Kitaoshwa. Madamu hayachafuki maji, alafu kinachochafua hiyo glasi nini? Kama kweli itachafuka, ni chakula, na chakula hakijawa uchafu. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, shika glasi utakavyoshika, hata kama ni kwa vidole viwili, lakini wewe umeshika kwa mkono wa kulia. Unywe maji au kinywaji chochote kwa mkono wa kulia, sawa na kula ule kwa mkono wa kulia. Taban, kuna namna fulani watu wanakunywa ni kama vile wanaihadaa sheria. Kashikilia glasi hivi kwa mkono wa kushoto, alafu mkono wa kulia kaeka chini. Unaweza kutumia mikono yote, lakini ili uwe umekunywa kwa mkono wa kulia, inatakiwa ukiondoa mkono wa kushoto glasi isianguke kwa huo mkono wa kulia uliobaki. Unaweza kuchanganya mikono yote, lakini ili uonekane umekunywa kwa mkono wa kulia, unatakiwa ukiondoa mkono wa kushoto glasi iendelee kushikiliwa na mkono wa kulia. Ukirudi kwenye kula, kuna wale ambao wakila sharti apate kijiko, apate uma, sijui apate kitu gani. Si vibaya kutumia hivyo vitu, ijapokuwa aula zaidi ni kutumia mkono kwenye kula, Aula ni kutumia mkono kuliko kutumia kitu kingine chochote. Inafaa kama kutumia uma, kutumia sijui kijiko, laisa fi dhalika bas. Lakini kama uko vizuri unaweza ukatumia mkono. Kutumia mkono ni aula zaidi. Limadha? Sababu wanatuambia wataalamu, utaratibu wa kusaga chakula au kumeng'enya chakula unaanzia kwenye nini? Kwenye mkono. Kwa hiyo unapofinyanga ile tonge kwa namna yoyote, tayari kuna bakteria zinaingia kutoka kwenye mkono wako. Unapoingiza chakula inakuwa rahisi zaidi kusagwa. Haina maana kwamba haifai kutumia kijiko, inafaa. Sasa tunachokusudia kukisema, hata unapotumia kijiko, uma na mfano wake, bado unatakiwa utumie mkono gani wa kulia. Inawezekana wa kushoto unakata, lakini kwenye kula utachukua kwa mkono wa kulia, utakula kwa mkono wa kulia. Wakul mimma yalika, jambo la tatu alilofundishwa kijana, akaambiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakul mimma yalika, na kula kilichopo mbele yako. Wakul mimma yalika, na kula kilichopo mbele yako. Taban, hata kama unakula mwenyewe, waachilia mbali uko na watu, hata kama unakula mwenyewe na chakula kinafanana, kula kile kilichopo mbele yako, kiasi ya kwamba kibaki kinabaki kwa nidhamu, na kikiisha pia kinaisha kwa Nidhamu. Yani kuna mtu akila ataka na amebakisha chakula kinatia kinyaa, kwa sababu kila sehemu kuna tundu, hajulikani walikuwa wanakula watu wangapi. Qala, anasema mpokeaji wa hadithi kijana huyo, famazalat tilka tu'mati ba'du, ikawa inaendelea kuwa hii ndiyo aina ya ulaji wangu baada ya hapo. Yani Bwana Mtume aliponipa maelekezo nikayachukua maelekezo nikawa nakula kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi hii inatupa faida sanjari na mlango kwamba tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu, ahli zetu, mambo mengi ya dini ikiwemo adabu al-akli. Alhadithu athalith عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. حديث يعني بكى الإمام البخاري pamoja na al-Imam Muslim, bimaana muttafaqun alayhi. Hii ni hadithi ya tatu fil bab. Anayesimulia ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema kullukum ra'in, nyote ni wachungaji. Kwa maana kila mmoja wenu kuna kitu kiko chini yake anakisimamia. Ikiwa hivyo ndivyo, naye ni mchungaji, maana kuna kitu anakichunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote ambao ni wachungaji mtaulizwa juu ya vichunga vyenu. Qala wal imamu ra'in, na imamu kiongozi wa watu ni mchunga au mchungaji kwa wale anaowaongoza. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa siku ya kiyama juu ya wale waliokuwa anawachunga. Taban hapa imamu anayekusudiwa ni kiongozi mkuu, ayo wa nchi, wa mkoa au wa wilaya, lakini wataingia hata wale ambao ni wadogo lakini wanaitwa maimamu, wakiwemo hata maimamu wa swala. Qala warajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanamme kwa maana baba naye pia ni mchungaji kwa familia yake, kwa watu wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa siku ya kiyama kuhusiana na wale aliokuwa anawachunga. Kipengele hiki kinaturudisha katika maana ya hadithi zilizotangulia kwamba baba au mzazi mlezi anatakiwa awaelekeze familia yake katika mambo ya kheri, kwani atakwenda kuulizwa kuhusu wao siku ya kiyama. Qala wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke vile vile ni mchunga katika nyumba ya mumewe na atakwenda kuulizwa siku ya kiyama juu ya kile alichokuwa anakichunga. Mwanamke ndani ya nyumba ya mumewe majukumu yake anatakiwa ayasimamie vilivyo, yale aliyoachiwa na mume ayafanye, ikiwemo majukumu ya kuwasimamia watoto kwenye mambo yao mbalimbali. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mfanyakazi naye ni mchungaji katika mali ya bosi wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa juu ya kile alichokuwa anakichunga. Bi maana mfanyakazi anatakiwa kuwa mwaminifu anapopewa kazi, anapopewa amana atekeleze kazi, atunze amana. Fakullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Hivyo basi kwa maelezo haya inaonekana kwamba kila mmoja wenu ni mchungaji na atakwenda kuulizwa juu ya kile alichokuwa anakichunga siku ya Kiyama. Taban hadithi hii ni maarufu mno, na kama tulivyoeleza maelekezo yake hayaachani na maelekezo ya hadithi zilizotangulia, ijapokuwa hapa wigo umepanuliwa kwamba si kwenye nyumba tu, si kwa baba tu, bali hata kwa mama mfanyakazi pamoja na viongozi katika ngazi mbalimbali. Alhadithu rabi wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam muru awladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Hadithi ameipokea Abu Dawud kwenye kitabu Sala, babu mata yu'maru al-ghulamu bis-salati, hadithi nambari 495. Amri ibn Shu'aib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake wanipokea kuwa amesema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, muru auladakum bisalati, waamrishe watoto wenu au waamrisheni watoto wenu kuswali, wa hum abna'u 7 sinin, wakiwa na miaka 7, ambao wanaita ndio sinu tamyiz, ndio umri ambao mtoto anaweza kupambanua mambo akajua hili baya hili zuri. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na watieni bakora Kama hawataki kuswali wakishafika umri wa miaka 10. Lakini jingine katika malezi, wafariqu bainahum fil madaji', watenganisheni katika malazi. Hapa katika yale ambayo tunafaidika nayo ni pamoja na haya maelekezo kwamba watoto wenu waamrisheni kuswali wakiwa na umri huu. Wakifika umri fulani hawataki kuswali, bakora zipite. Wanachuoni wa malezi wanasema hapa kuna ushahidi kwamba bakora pia ni katika ala za malezi, ni katika vifaa vinavyotumika kulea, ijapokuwa sio kwa wingi, lakini kuna watoto hawaendi bila bakora. Hali kadhalika inawezekana Ustadh Faqihi ni shahidi juu ya hili. Kuna mwingine ukimtolea tu macho hivi anakuelewa, anarudi katika mstari wa sawa. Mwingine utatoa macho, utatoa na shingo pia, lakini hakuelewi. Ukitoa bakora akili yake inarudi kuwa sawa. Lakini bakora zinatumika litadib la litadhib. Malengo ya bakora ni kutia adabu, sio kuadhibu. Malengo ya bakora ni kutia adhabu, ni kutia adabu, si kuadhibu. Na wengine wanasema bakora ni kama vile talaka kwenye ndoa. Yaani ndio imeshindikana kabisa, inapita talaka. Lakini kuna njia nyingine nyingi huku za kurekebisha. Lakini ashahid, bakora zipo, ijapokuwa matumizi yake nayo vile vile yana vigezo na masharti. Alhadithu al-akhir, hadithi ya mwisho katika mlango. Qala an Abi Thurayya Sabrata ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam علموا الصبي الصلاة ل7 سنين واضربوه عليها ابن 10 سنين. حديث حسن رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. يعني بكى الإمام أبو داود kwenye kitabu الصلاة باب متى يؤمر الغلام بالصلاة، hadithi nambari 494, na anipokea الإمام الترمذي kwenye kitabu الصلاة babu mata au babu ma jaa mata yu'maru الصبي بالصلاة، hadithi nambari 407. Inafanana hadithi hii na hadithi iliyotangulia. Mpokeaji ni Abu Thurayya Sabra ibn Ma'bad al-Juhani radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, alimu sabiya salata li 7 sinin, mfundisheni mtoto swala akiwa na miaka 7. Kwa hiyo pale tulipoambiwa muru auladakum bisalati, waamrisheni waswali, hapa tukaongezewa kidogo upeo kwamba katika kuamrisha ni pamoja na kuwafundisha. Katika kuamrisha ni pamoja na kuwafundisha. Unamfundisha polepole. Ukiingia msikitini unaanza kupiga takbira ile ya kwanza, labda unasoma suratul Fatiha. Takbira ya pili unarukuu, unasema subhana rabbiyal azim, panatosha kwa leo. Kwa hiyo swala yake itaishia hapo, kwingine atakuwa anafuata mkumbo. Wa hakadha, kila siku unamuongezea mpaka inafika wakati akishafika hiyo miaka 10 anakuwa si wa kurukuu na kusujudu tu, bali akirukuu anajua anasema nini, akisujudu anajua anasema nini. Alimu sabiya salata li 7 sinin, mfundisheni au mfundisheni mtoto sala akiwa na miaka 7. Wadribuhu alaiha ibna 10 sinin, na mtieni bakora akiacha kuswali pale atakapofikia umri wa miaka 10. Taban miaka 10 si umri ambao mara nyingi mtu anakuwa ameshabaligh, lakini bado ni mazoezi tena kupitia mambo kidogo mazito, ili mtoto akishafika umri wa baligh, katika vitu ambavyo anatakiwa awe amevizoea ni pamoja na as-sala. Hadithi hii vile vile inatufunza wazazi, walezi, wasimamizi wa familia, tujali wale ambao tunawasimamia katika malezi ya kidini kama tunavyowajali katika malezi yao ya kimili au viwiliwili vyao. Kwa kuwa tulimaliza hadithi ya mwisho katika mlango, au kwenye vitabu vyenu zinaendelea, maana mara nyingine tunatofautiana. Intaha. Khalas, leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaendelea na mlango unaofuata. Hadha wallahu taala alam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.